Mwanzo 28 mstari wa 16 anasema hivi: Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Yaani Yakobo ameenda mahali, amekutana na Bwana, amefika mahali ambapo uwepo wa Bwana upo, lakini hakujua. Mwanzo 28:16. Nafafanua kile kipengele cha awareness. Malaika anaenda kumpa Mariam awareness, utambuzi, aweze kujua kwamba Bwana yuko pamoja na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yakobo alikuwa kwenye kipindi kigumu, anamkimbia Esau, hajui hatima ya maisha yake, hajui anatoka wapi anaenda wapi.
Yes.
Wakati anakimbia akaenda akalala mahali ambapo Ibrahimu aliwahi kutoa sadaka na akajenga madhabahu.
Amen.
Kuna uwepo wa Bwana umebaki pale.
Yes.
Alipolala pale hakujua kama kuna uwepo wa Bwana.
Amen.
Alipoamka ndo akasema, kumbe Bwana alikuwepo mahali hapa, mimi sikujua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakujua, alikuja kugundua ameshaamka. Hivi unajua Yakobo wakati anaziteka baraka pale kwenye Mwanzo 32 alipokutana na malaika, ilikuwa masaa hayo hayo, lakini pale aligundua, ndio maana alishindana na malaika kabla hapajapambazuka, akawa ameziteka baraka. Kuna uwezekano na hapa angeziteka, lakini hapa hakujua.
Amen.
Kwa alikutana na uwepo wa Bwana ila hakujua, alilala.
Yes. Amen.
Alikuja kushtukia ni asubuhi, malaika ameshafanya nini? Ameshaondoka.
Amen.
Akaanza kusema, kumbe Bwana yuko mahali hapa na mimi nilikuwa sijui.
Amen. Mm.
Haleluya.
Yes.
Sasa kuna watu mmekaa hapa, Bwana ameshakupa neema, uwepo wa Bwana uko pamoja na wewe, lakini haujui. Leo kazi ya kwanza ambayo nataka nifanye ni kukupa awareness. Sema awareness.
Awareness.
Haleluya.
Amen.
Yes. Twende Waamuzi. Twende Waamuzi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Hapa kuna habari ya Gideoni. Waamuzi 6:12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Waamuzi 6:12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Amen. Yes.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Amen.
Haleluya. Angalia sentensi ya malaika kwa Gideoni. Anamwambia hivi, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Hapo ni vitu viwili Gideoni alikuwa hajui. Kwanza, Gideoni hajijui kama yeye ni shujaa. Pili, hajui kama Bwana yuko pamoja naye.
Nine.
Malaika hapa hakwenda kumwambia kitu kipya, anaenda kumpa awareness kwamba wewe haujijui.
Yes. Ndio.
Gideoni angalia alichoanza kusema hapa, nisikilizeni. Akaanza kumwambia malaika, kama Bwana yuko pamoja na sisi. Unajua ukiona unasoma Biblia haraka haraka huwezi kuelewa. Malaika hakumwambia Gideoni Bwana yuko pamoja na ninyi. Alimwambia Bwana yuko pamoja nawe.
Yes.
Ila Gideoni anachojibu anasema kama Bwana yuko pamoja nasi. Malaika hajasema yuko pamoja naye. Amesema yuko pamoja na wewe.
Now.
Ila wewe unaitazama kwa wingi. Hivi unajua kuna watu wengi hamuoni Mungu kwa sababu mnaangalia kwa wingi. Mbona familia yetu inapitia haya? Mbona na fulani amechoka? Mbona na yule? Mbona nchi yetu inapitia? Sio swala la nchi kama ni swala la mimi binafsi. Haleluya.
Yes.
Mimi ninachojua Bwana yuko pamoja na mimi na mimi ni shujaa kwenye majira haya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Achana na mambo ya kundi. Ukiangalia kundi utamuona Mungu.
Ndio.
Jiangalie binafsi. Mungu anapoongea na wewe usisababishe ule ujumbe uwe wa watu wengi, ni wa kwako.
Amen. Yes. Amen.
Mariamu aliambiwa salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Jamani, Mariamu pale alikuwa ameshatolewa posa na Yusufu.
Yes. Ndio.
Malaika hakuongea chochote kwamba Bwana yuko pamoja nanyi nyote wawili, wewe na mume wako Yusufu. Alimwambia yuko pamoja na wewe peke yako, na wewe ndio utakayeleta ukombozi.
Ndio. Amen.
Watu wawili waseme amen. Ila amen dhaifu, nisikie amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Makatabalaka sata.
Amen.
Haleluya. Wakati mwingine tunashindwa kumuona Mungu kwa sababu kwenye ndoa zetu tunang'ang'ana. Mbona sasa mume wangu, mbona mke wangu? Bwana anataka wewe ndio ukae kwenye nafasi.
Ndio.
Bwana atakutumia wewe, achana na mwenzako.
Amen.
Huyu.
Amen.
Mariamu alitakiwa akae na Bwana yeye.
Yes.
Anayenielewa aseme amen.
Amen.
Gideoni, malaika anamwambia Bwana yuko pamoja na wewe. Unajua maana yake nini? Aliyekuwa anaenda kuamua hatima ya wana wa Israeli alikuwa Gideoni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivi unajua mtu ambaye huwa anaamua hatima ya watu wa Mungu, hata wote wapitie changamoto, huwa Mungu anamlinda huyo.
Yes.
Haleluya. Ndio maana Musa wakati ule watoto wote wa kiume waliuawa, lakini Musa yeye mzazi wake alipoenda kumficha, sio mzazi wake pale, Bwana ndiye aliamua kumficha.
Amen. Yes. Ndio.
Musa ameishi na Farao. Haleluya.
Yes.
Yaani Farao akawa anamlea mtu ambaye ndio atakuja kuwatoa wale watu. Haleluya. Farao akawa anamlisha, Farao akamsomesha.
Hey.
Mimi naomba Mungu akupe hiyo neema. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hekima ya Mungu, Mungu anatupa hekima kuliko adui zetu.
Yes.
Kuna wakati adui yako anakuwa hajijui, anaanza kukuhudumia, anakusomesha.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Ndio hekima ya Mungu.
Amen.
Yaani Mungu alihakikisha Musa anahifadhiwa, kwa sababu yule akiguswa, mission ya Mungu yote imefeli.
Yes. Amen.
Ukielewa mambo kama haya, ndio maana utajua siwezi nikafa. Haleluya.
Amen.
Hizo ameni za mbona mnatoa ameni za kishamba jamani?
Amen.
Haleluya. Nisikie ameni ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema utakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima uingie 2026 na 27 na 28 na 30.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Tunatoboa na kutoboa.
Amen.
Glory to God. Haleluya.
Amen.
Kuna kipindi Mungu ataruhusu wengine wote wafe, ila sio wewe.
Yes.
Wengine watakwama kwenye familia yenu, lakini sio wewe.
Amen.
Kama wengine wamekuwa wanyonge, Bwana anasema we bado ni shujaa.
Amen.
Kama wengine wanajificha, we usijifiche, we ni shujaa.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Shetani anapenda tuwe wanyonge, tutetemeke kama Bwana yuko pamoja na sisi.
Yes.
Hayo mambo yafuti. Bwana ameshasema yuko pamoja na wewe.
Ndio.
Hata kama haionyeshi, ila wewe amini. Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo ya imani.
Yes.
Ngoja nikupe mfano wa mwisho. Luka 24. Luka 20 ngapi?
24.
24.
Amen.
24 anasemaje pale? Anasema hivi. Luka 24 ukianzia mstari wa 13 ukasoma mpaka wa 35. Kuna watu wawili ile siku Yesu amefufuka. Kuna watu wangapi? Walikuwa wanaenda Emau. Ngoja nisome mstari wa 15. Luka 24:15. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia, akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Hawa watu walitembea na Yesu njia nzima, karibia maili 2, ila hawakujua kama wako na Yesu.
Yes.
Uwepo wa Bwana ulikuwa pamoja nao, ila hawakufanya nini?
Ndio. Hawakujua.
Hawakujua.
Amen.
Mpaka wanafika mwisho wa safari, Yesu akaamua abariki mkate. Haleluya.
Amen.
Alivyobariki ule mkate akawapa.
Yes.
Alivyowapa wakala, Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Macho yao yakafanya nini?
Yakafumbuliwa.
Kama ni wewe unajisikiaje? Unakuja kugundua kwamba ulitembea na Yesu, unagundua mwisho wa safari.
Yes.
Hivi unajua kuna watu mwaka huu mwezi wa 12 ndio mnagundua kumbe tangu Januari Bwana alikuwa pamoja na mimi. Yaani wewe mwaka hivi ulivyo ujadili kwenye akili yako, Bwana amenituma hili neno.
Amen.
Ametembea na wewe mwaka mzima ila ulikuwa hujui. Umewepo kwa sababu ulikuwa hujui. Unajua hasara za kutokujua. Ukitumia ile ikaingia kwenye simu yako, alafu message isiingie. Wewe kutumia alafu message haikufika. Wewe kutokea hiyo. Mtu anakutumia laki, alafu mitandao wanachanganyikiwa, wanasahau kukutumia nini? Message. Utateseka ila hela unayo. Ila haujui. Haufanyi nini? Haujui.
Sijui.
Hawa watu wametembea na Yesu, wanachukulia kama mtu wa kawaida. Mpaka kuna muda hadi walikasirika, wasema hivi na maana huyu haelewi. Haelewi kama Bwana wetu alisulubiwa. Mbona anatuuliza maswali ya ajabu?
Your neck. Waebrania 13 mstari wa kwanza na wa pili anasema msiache kukaribisha wageni. Wengine wamekaribisha malaika bila kujua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe umekaa hapa, Bwana ametembea nawe mwaka mzima, ulikuwa hujui. Kuna malaika umekutana nao pia ulikuwa ufanya nini?
Sijui.
Ndio maana pendeni kuwa watoaji, sio tu hapa kanisani. Kuna watu tunatoa hapa, ila huko mtaani unakunja.
Yes.
Haleluya. Kumbe usiku ulimkunjia malaika. Ndio Biblia inavyosema tunakutana na malaika bila kujua.
Kujua.
Kwa hiyo kama unafikiri kwamba tangu Januari mpaka leo hujakutana na malaika, wewe ndio unajidanganya. Ila kuna malaika aliwahi kuja. Wewe ulivyomuona ukaona ni febo. Hakuwa febo. Ndio maana kuna wakati unaweza ukampigia mtu simu ukamwambia, "Sasa jamani, nashukuru jana ulikuja kuniona." Jana yeye mwenyewe hakumbuki, kumbe hakuwa yeye.
Amen.
Haleluya. Alikuwa ni malaika.
Yes. Ndio.
Baadaye anakuambia, "Hebu nisubiri nipigie baadaye mimi na kipindi." Unasema jamani, nimefurahi amekuja. Hakuwa yeye.
Amen.
Sasa alipokuja ndani ulikuwa na nyama ya kuku na maharage. Ukasema hiyo kuku tutaila na familia yangu. Huyu mgeni ale maharage. Haleluya.
Amina.
Kumbe hakuwa mgeni, alikuwa nani?
Malaika.
Ila ulikuwa hujui.
Yes.
Ile kosa la Yakobo, alikuwa afanya nini?
Hajui.
Hajui. Ndio maana ni muhimu kujiombea. Paulo anaombea Waefeso macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Kuna mambo tunahitaji ufahamu wa rohoni kuyajua,
Amen.
Amen.
kupambanua kwamba hapa Bwana yuko pamoja na mimi.
Yes.
Wengi tukishaona changamoto, shida, tunasahau.
Amina.
Nilisema hapa mwezi wa 10, ulikuwa mwezi wa 11. Kwamba hapo hapo kwenye mwiba ndio Bwana ameachilia nini? Neema.
Neema.
Haleluya.
Amen.
Kwa mwingine ataangalia mwiba, mwingine ataangalia matatizo, mwingine ataangalia bonde la uvuli wa mauti, lakini kuna yule ambaye yeye anatafuta, anamuona Bwana kwa sababu anajua Bwana yuko pamoja na mimi.
Amen. Yes.
Ni kweli mko kwenye utumwa wa Midiani kama kina Gideon, lakini Bwana amesema yuko pamoja na wewe.
Amen.